Hakuna chochote cha maana zaidi ya porojo, hakuna. Kama utanibambikia kesi kwa haya ninayosema, bambika, lakini inakera sana kuwa na wasomi hawana msaada wote wa maana kwenye taifa husika. Inasikitisha sana. Sasa ndio maana nimesema wewe ambaye bado hujapata matatizo, kuwa na tahadhari, ndio pointi yangu, kwa sababu inaweza ikahitajika kiwango fulani cha pesa kinakosekana, kinakosekana, kinakosekana. Sasa ndugu zangu kule wametafuta hiyo hela, imekosekana, na mimi ndo nimefanya namna yote hapa, ndo nimepata hiyo senti. Maana yake na mimi ningekuwa sina ujanja huo, mtu huyu angekosa huduma, kwa sababu tokea jana yuko hospitali wa mkoa hajapata huduma kwa kukosa 220,000. Taifa halina vikwazo, taifa halijaingia vitani. Maki mmoja aliniambia nikaona huyu ni mwanasiasa, sikuchukua umakini, sema swala haliwezekani. Yeye kaniambia, na hajawahi katika maisha yake yote kunipigia simu kuniambia, bwana kaka, leo na hali mbaya kiasi kwamba nampoteza mtoto. Ndio maana nikahamisha mawazo yayo, nikasema ni vyema uchukue tahadhari kuepuka vitu vinavyoweza kuleta changamoto katika maisha, kwa sababu niko sana katika masuala ya HIV. Mpe mtu muda, chunguza kwa kiwango cha kutosha, lakini ukiadaika na ukaona kumwita huyu ni my oxygen, ukaamua kushiriki bila kuchukua tahadhari, yanaweza akatokea madhara, ikawa ni tabu kuyapatia ufumbuzi. Na wasomi wetu walio wengi kazi yao ni kuandika namna ya kuomba, kuandika namna ya kuomba, kukopa. Tunaowakopa na tunaowaomba. Nilikuwa nasoma speech ya makamu wa rais wa Marekani muda si mrefu kabla saa 5 hivi. Pesa walizotumia kwenye vita tu, hacha mambo mengine, vita tu iko kinyume hata kwenye bajeti yao, hamna hela. Na huyo ndo hodari wa kutusaidia, hamna. Nilikuwa nafuatilia Ufaransa, mkate wa ile mkate mirefu kama ya Warundi ile, mtu kula mkate imekuwa shughuli. Na sisi kila siku tunavaa suti tunaenda kuomba, kila siku tunaenda kukopa, kila siku. Sasa hii vita ikiendelea, ndio maana nasema kwa imani yako Mungu ajalie watu waache kupigana. Wakiendelea kupigana kwa kuwategemea wasomi, kazi yao kuongea Kiingereza kuliko kitu kingine, yatatukuta ambayo hatuwezi kuyapatia ufumbuzi. Kwa sababu kuna mambo mengi hayajapatiwa ufumbuzi, na ukiyasema litakukuta balaa, kwa sababu wasomi wengi wa Afrika hawataki ukweli, kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Nimeyasema haya kwa nia safi sana. Wewe utaniona tofauti, shauri yako, lakini naamini Mwenyezi Mungu ni hakimu mwadilifu. Wajibu wetu kwa kila Mtanzania, kila Mkenya, kila Mganda, kila Mnyarwanda ni kulisaidia taifa lako kwa maarifa yako. Justin Kalikawe anasema nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono?